Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Nikasema hebu ngoja niweke kwa mbele. Hapo hapo meseji zinapanda tu. Nikasema hebu ngoja nitoke, nasikia ah. Nikirudi tena sema ndio. Afuana mtu anasema oya Madevu vipi? Ah, usijali mwanangu. Wewe unatamani useme kitu gani? Bwana nishikeni. Watu wanamuuliza Madevu vipi, mbona unataka ku tulia tunajuana. Wenyewe unasimama. Hatari sana. Wanaambiwa usichunguze vitu ambavyo havikuhusu. Mimi Uswahilini kuna mambo mengi sana yanatokea kule. Ujue la ya kumkimbiza mwizi muwe wengi. Wewe baba si unaelewa? Mwizi ukiwa na mwizi wawili, ukiwa unamtisha wewe, naye mwizi akikutisha wewe, unasemaje? Unasemaje? Anakuchanganya, hujui kashika nini. Akikwambia unasemaje nini? Lazima utoke baa. Ila mkiwa wengi, huyo kimbiza kimbiza. Sasa mimi ilitokea kimbiza mwizi, naona grupu limepita hapo, mwizi huyo mwizi, mimi nikauka mwizi huyo huyo. Sasa kadri tunavyoenda watu wanapungua tu, nimebaki mimi peke yangu, mwizi mwizi mwizi. Naangalia watu nyuma, hamna, napita jamaa yupo na wezi wenzake kama 10. Mwamba anamuuliza vipi, shwari? Na mimi ndo nikaingia kama poa poa. Huyu nani? Ananitambulisha vipi? Kaambia mimi mwizi mwenzenu. Awe kuweza. Wewe wapi sasa? Wamenona na kitambi. Huyu mwizi gani na kitambi? Nikamwambia mimi naimba Masaki, sema nimejichanganya. Basi sawa, tutokeni huku. Anataka kwenda na mimi, nikamwambia ah, mimi naenda huku. Bro, twende. Nikamwambia basi mwache mwache. Ile nageuka tu, kundi la watu linakuja, oya yupo bosi wao. Pale pale nikamwambia acha niwe mwizi. Hatari sana. Kuna vitu huwezi kuviepuka. Kuna siku wana wamewafukuza mashoga. Oya tokeni hapa, mnafanya nini hapa? Mashoga wameenda kuongea na mabouncer. Makaka wale wametufukuza kule. Wapo twende. Wamevaa mafulana meusi, hapo siku mimi nimevaa fulana nyeusi. Twende ukatuonyeshe. Wamefika mpaka pale wakaniona mimi. Wewe ndio unani wewe unafukuza. Mimi sijakuwepo kwenye ugomvi. Nikasema ya nini nipigike? Na mimi nikajigeuza kama hao. Kwani vipi? Wewe unatuchanganya, naomba nyinyi ndio mnanichanganya. Mimi mwenyewe kama hao, ila wa kimya kimya. Wakamwambia wale wengine wakasema, oh, mwenzetu tuondoka. Nikamwambia huko siendi. Naenda huku. Hatari. Kuna vitu wanasema, oh, kubakwa kazi, kubakwa sio rahisi. Mimi nakwambia, watu wanaweza kukushika hata watu 8 10. Wewe shika, wewe unacheza hapa tu. Shika pumbavu wewe. Shika pumbavu wewe. Mtu anambia toka pumbavu. Bwana mchezo nini? Thank you. Anashindana huko mara pigana. Piga makofi Chunya. JCM unanitisha JCM. Unaweza ukabaki Mbeya. Hatari, kuna vitu lazima uviangalie. Mimi nilikuwa nafanya kazi redio. Hakuna kipindi kigumu kama cha usiku kile. Sasa mimi nafanya kazi kipindi cha asubuhi. Kuna mmoja alikuwa anaumwa kati ya wawili wale, akaniambia msaidie. Sasa mimi nikajua kutangaza kama kawaida kipindi cha asubuhi. Mimi nikafika, kumbe wana vitu vyao. Yaani wakiongea lazima ulegeze. Oh. Karibu tuko lazima. Oh. Mimi nikakurupuka nikasema anaitwa Pepe jamaa, akazima kama jilegeze. Sasa nijilegeze kweli? Sasa ukijilegeza kusimama uwezi. Ikabidi nitafute kiti. Nikawa nime tule. Ah. Karibu katika kipindi chako. Nyimbo yao ile ya Titanic, unayo nyimbo? Hebu piga. Ah. Leo ni siku ambayo murura kabisa.
Yaani nasema muda wote nakumaliza hivi. Hapo ukipiga namba moja inapiga biti. Ukipiga namba mbili, wewe unaangalia biti. Yaani unamuona Roma huyo hapa, unamuona sijui nani anakuja, unasema hapa mimi nakufa. Alafu kuna wale six cylinder, unajua six cylinder? Kunguni. Kunguni si kwa nini? Ukiwasha taa haonekani. Ukizima wanakuja kama wajeshi wanakata kiuno. Alafu wakikuuma huwaoni, si kwa nini? Shuka ina ramani hujui. Yaani ukiangalia godoro limetoboka afu limekaa hivi godoro. Muda wote unaanza kabisa ili godoro hili sio. Alafu unaletewa taulo kama gypsum limesimama. Unaona hii gypsum zinapata nini? Kumbe taulo. Oya taulo hilo. Taulo unalisimamisha limesimama kama bati. Na uvai mpaka ulimwagie maji, unalimwagia mpaka. Alafu unalivaa unaondoka na alafu katikati hapo kuna kitobo. Alafu na ujumbe anasema msibe. Hizo loji hatari. Loji unawekewa ndala zimekatika hapo zimefungwa hivi. Yaani mwisho wa mlango, mwisho wa kiatu. Yaani ukitoka mlango anasema wewe unataka kuiba. Sabuni ya magari. Wewe watu wanachukulia kawaida. Kuna watoto wa kishua, mimi nashangaa sana. Kuna mtoto mmoja alikuwa anabembelezwa kula kuku. Bro, kuku. Kuku. Kivipi? Jose. Pigeni makofi Jose. Wewe kuku, kuku yule. Mimi nikasema hawa wana masiala nini? Eti kaja pasta anambembeleza kwa jina la Baba, mtoto apate kura. Haleluya. Kwa jina la Baba, mtoto no, just no, yes. Kwa jina la Baba. Hii pepo eti ndo anatoka. Mtoto ndo anakula anajisikia I'm good, I'm good. Mama yangu mimi, mama yangu. Tena sio kuku, gari la dona limekaa hivi. Gari lenyewe linasema oh, utanila wewe, umekaa siku tatu wewe. Alafu unaambiwa pepe kula. Mara moja, mimi sitaki. Unapigwa mbata. Yaani shetani anatoka na kanda. Alafu anashangaa anasema kama mama kampiga hivi huyu, mimi nani? Nikae kwenye kichwa chake. Haleluya. Unazunguka hivi, uelewi. Shetani mwenyewe anakuambia unalo. Wewe unasusa kula. Kuna watoto wanazingua sometimes. Mimi nimeenda kwa mtoto mmoja kule kwa Kishwani kule da, kuna sehemu inaitwa Masaki. Mtoto nimeenda nimegonga mlango, namtaka baba yake. Katoka kitoto kidogo. Kinaongea Kiingereza tu, just no nikamwambia namtaka baba yako. Hey, just no midadi mwanangu. Nikamwambia wewe namtaka baba yako, sitaki ugomvi na wewe. Si akanichanganya, nikamwambia wewe kumbe unijui. Nikateka mbata langu. Unajua kuna kofi la mbata. Nikamwambia namtaka baba yako. Justin,
Hii hapo yako sawa. Ya mama anachukua. Halo. Njoo kwanza, njoo, njoo. Mtoto umesema unaitwa nani? Ah, inaonekana mama si amekutuma. Anayeweka chukua zingine kwa mama, sawa? Toto abuju buju, ajiji jiji. Okay.
Haya, huyu ndo anafanya wachekeshaji tuonekane vichaa huyu. Kwa nini unamwibia mtoto hela lakini Oscar?
Nakushtaki. Okay, by the way, asanteni sana kwa upendo ambao mmeonyesha kwetu sisi pamoja na mwenzangu Naila. Leo ilikuwa ni birthday yetu, tumeshasherehekea, mmeonyesha love pamoja nasi, lakini pia tunashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi sana kuja kumshukuru ndugu yetu Kipotoshi Kyela Boy ni malaya. Wanakyela, niwaibie kitu kuhusu Kipotoshi? Niseme nisiseme? Kipotoshi ni kamalaya. Okay, Kipotoshi njoo, asante.
Haya. Yes. Jamani, kabla tujakata keki naomba wachekeshaji wote hapa juu tuweze kumwimbia Naira pamoja na MC Mboneke. Wachekeshaji wote tunaomba hapa juu. Asma, waongoze wenzio, mdogo wangu njoo.
Mugonile. Mulakeye.
Kidege tunakuomba. Midola na Mama Chanja njoni muweze kuja kula keki. Mashabiki wa Yanga, mnataka msalimiwe na Ally Kamwe? Au hampo mashabiki wa Yanga? Haya, asante DJ, asante DJ.
Lishe mwenzio.
Naira mlishe mwenzio. Mboneke mlishe wenzio. Kapo zinaanzaga hivi hivi kiutani utani. Makofi kwao jamani.
Haya. Sawa. Wengine nafikiri tutakula baadaye. Tuwashukuru watu. Tuwashukuru watu. Tuwashukuru watu. Tuwashukuru watu.
Sawa. MC Kisolo. Eliudi, tunaomba tuwashukuru watu kwa niaba.
Yes, kimsingi kwa.
Asanteni sana, Mungu awabariki, na tunawaahidi kwamba kila Christmas tutakuwa tunakuja Kyela. DJ, tupigie ngoma ya Kyela hiyo, tuwaage wana Kyela.
Baada ya hapa tunakutana King Solomon pale, wachekeshaji wote tunakuwa pale.
After party King Solomon. Tukutane King Solomon.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.